Yes, mwana Steam TV, mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea michezo kwa kina kabisa na kiundani kabisa. Kubwa zaidi tunakwenda kuiangaza NBC Premier League ambayo inaelekea ukingoni katika mchezo ambao wakata na shoka, piga ni kupige, vuta ni kuvute, ambao mchezo huu unakwenda kuamua nani aweze kukaa nafasi ya pili na kwenda kimataifa katika klabu bingwa barani Afrika. Mchezo unaokwenda kuchezwa Simba dhidi ya Azam Football Club. Mchezo huu umekuwa ni mchezo ambao una tashwishi nyingi sana na umekuwa na kila hali ya kiushindani. Hapa tunakwenda kuiangaza mechi hiyo kwa kina kabisa. Je, itakuwa ni mechi ya namna gani? Ikumbukwe tu kama Simba atafanikiwa kuweza kumfunga Azam, basi atakuwa juu kwa alama moja Azam, lakini pia Simba atakuwa na faida ya mchezo mmoja mkononi, ambapo mchezo unaofuata akifanikiwa kushinda basi anajihakikishia kuweza kukaa nafasi ya pili. Lakini pia vile vile Azam akifanikiwa kumfunga Simba basi anakuwa juu yake kwa alama 4, ingawaje Simba anakuwa na faida ya mchezo mmoja mkononi, inakuwa haimuathiri chochote Azam Football Club. Katika meza ya uchambuzi ni naye Munili Duma ambaye hapa tunakwenda kupita naye kwa kina kabisa kwenda kuiangaza mechi hii ya Azam dhidi ya Simba Sports Club. Munili Duma, niambie ndugu yangu.
Naam, shwari.
Naona mechi zinaelekea ukingoni, ligi kuu sasa inaelekea ukingoni na tunaona mabenchi ya ufundi, tunaona wachezaji, tunaona viongozi na watu mbalimbali na wadau wa soka, akili yao imeamka kwa kiasi kikubwa sana.
Nafikiri namna ambavyo ligi ilivyo katika nafasi zilivyo, namna ambavyo timu zinacheza, ukitaka kuangalia hii mechi ya Simba na Azam haijaisha mpaka iishe. Nafikiri nafasi ya pili itaamuliwa na mechi ya mwisho, namna ambavyo hizi timu zinacheza. Kama itatokea Azam atamfunga Simba, basi Azam ataamua mapema nafasi ya pili, lakini kama itatokea Simba akamfunga Azam, basi itakuwa haijaisha mpaka iishe.
Ikiwa Azam
Atamfunga Simba, basi Azam atakuwa amejihakikishia nafasi ya pili. Kama Simba atamfunga Azam, basi haijaisha mpaka iishe,
itakuwa mechi ya mwisho ndio inakwenda kuamua.
inakwenda kuamua,
I say, hiki kimuemue cha nafasi ya pili kimekuwa na upinzani mkubwa.
kwa sababu jinsi ilivyo, kama Simba atamfunga Azam itakuwa ni alama, Azam ana alama 57, Simba akimfunga Azam anafikisha alama 56, itakuwa tofauti alama moja, na Simba ana mechi moja mkononi. Kama atashinda kipolo, it means kwamba atakuwa na alama mbili mbele, na maana alama mbili haijaisha mpaka iishe, mnaweza kumaliza mpaka mwisho, mechi ya mwisho. Kama Azam atamfunga Simba, Azam atakuwa na alama tofauti, atapanua wigo wa alama 7, japo Simba ana alama moja, ana mechi moja mkononi. Na maana kama atashinda mechi yake ya kipolo atafikisha alama 56, wakati huo Azam atakuwa na alama 60. Ina maana bado Simba atakuwa na gap la alama 4 dhidi ya Azam. Kwa hiyo Azam atakuwa bado kajimwaya mwaya katika nafasi ya pili.
Ana uhakika kabisa katika nafasi ya pili, kwa maana kwamba nafasi tatu zile za juu, wa kuanzia wanne hamna ambaye ana uwezo wa kufikisha zile.
Yaani kwa ligi jinsi ilivyo, bingwa tayari kashajikatia eneo lake, ambaye Yanga ana nafasi ya kutoa ubingwa, anahitaji alama kadhaa atangaze ubingwa. Simba na Yanga washajikatia eneo lao, mtu wa nne hawezi kuwagusa, wao tu wanajipanga, nani akae upili, nani akae utatu.
Yes. Hivi ndivyo Munili Duma anavyoanza kwa kusema kuwa mchezo wa Simba dhidi ya Azam utakuwa ni mchezo muhimu sana wa kuweza kuamua nani aweze kukaa nafasi ya pili, lakini itakuwa imekwisha kabisa kama Azam anaweza akapata matokeo mbele ya Simba Sports Club, lakini itakuwa haijaisha mpaka ishe endapo Simba akiweza kumfunga Azam siku hiyo ambayo wanakwenda kukutana katika mchezo wa NBC Premier League. Hebu twende tukauangaze mchezo huu. Unataraji kuona mchezo wa aina gani ukilinganisha vikosi vya timu zote mbili? Ukiangalia upande wa Azam wana Yannick Bangala, wana James Agamiko, wana Faisal Salum, wana Kipre Junior, lakini pia ukija upande wa Simba Sports Club wana Baba Kasa, wana Kanuti, wana Mzamiru Yassin ambaye tunaona sasa hivi kocha amemwamini na kuweza kumrudishia. Kuna Wamba Ngoma pale, wana Edwin Balua ambao nao pia wanaonekana kabisa mwalimu Mgunda ameweza kuwaamini na kuweza kuwapa nafasi.
Tutaraji kuona mechi ya namna gani, mpishano wa aina gani kwa mechi hiyo ambayo wanakwenda kukutana Azam na Simba Sports Club?
Zinakwenda timu kukutana timu za aina mbili tofauti. Timu ambayo inaanza kuimarika baada ya kutoka kwenye kashikashi za hivi karibuni na timu ambayo imeimarika, imejengeka kwa muda mrefu. Nafikiri Simba ndio imeanza kuimarika namna ambavyo anacheza siku za hivi karibuni. Juma Mgunda jinsi anavyotengeneza timu, anatengeneza kwenye rhythm nzuri. Azam wameimarika sana hasa kwenye kikosi chao, namna ambavyo ile timu ya Azam inacheza, unaona ni timu ambayo ina muunganiko. Ukianza kwenye safu ya ulinzi, namna kina Msajo Mwaikenda wanavyocheza, namna Mandoza anavyocheza, namna yani Kibangala karejea huyu toka ametoka Yanga ameenda Azam akiwa hana hakuwa na game nzuri za mwanzo, lakini kwa siku za hivi karibuni kawa na mechi nzuri, anacheza vizuri kweli kweli. Namna Faisal Salum Feitoto huyu haimbwi. Nafikiri kilichomjenga haraka Faisal Salum ni namna ya timu aliyopo. Kama Fei na angeenda timu ambayo ina mashabiki wengi, ina pressure kubwa, nafikiri Faisal alikuwa anakwenda kupotea kwa sababu ya mazingira ambayo yametoka akiwa anahama kutoka Yanga kwenda Azam. Lakini kilichomtengenezea urahisi Faisal Salum, amekwenda kwenye timu ambayo haimbwi sana, haisemwi sana, haina mashabiki wengi. Nafikiri ilimpa muda wa yeye kujitengeneza na yeye kukaa chini na kuangalia wapi ambapo anatakiwa kufanya. Mpaka sasa ana goli 15 sawa na Aziz Ki bila shaka. Nafikiri katika misimu bora kutoka kuwahi kutokea kwa Faisal Salum ni msimu huu, japo yupo kwenye timu ambayo sio timu pendwa, sio timu ya watoto wa Kariakoo. Laiti angekuwa kwenye timu za Kariakoo nafikiri angeimbwa sana kuliko hata anavyosema sasa hivi, lakini namna ambavyo anacheza Faisal Salum msimu huu kawa tofauti kweli kweli.
Angeimbwa mno.
Akiwa karibu na goli Faisal ni adui wa goli, akiwa nje ya nyuma ya goli bado ni adui vile vile. Kwa hiyo namna ambavyo Faisal Salum amejitengeneza sasa hivi, amecheza tofauti sana na ambavyo amekuwa akicheza miaka hivi karibuni. Anacheza kwa nafasi kubwa sana. Hata ukiangalia mechi dhidi ya Mtibwa, alikuwa kuna muda Faisal anacheza kusahaulisha kama yeye anaweza kufika ndani ya 18, anacheza chini kabisa eneo la kiungo namba 6, lakini pale timu inapokuwa na mpira unashtuka Faisal tayari yupo kwenye eneo la ushambuliaji. Nafikiri Faisal Salum jinsi anavyocheza ametengeneza combination nzuri kweli kweli, namna ambavyo amejitengeneza combination yake na Jibril Sillah, ametengeneza combination yake na Kipre Cheche Junior huyu. Nafikiri wamekuwa wanacheza mpira mzuri kweli kweli, wametengeneza timu ya mwelewano mazuri kweli kweli. Nafikiri Simba wanakwenda kukutana na timu ambayo ni ngumu kukutana nayo kwa wakati huu, na wanacheza kwa maelewano mazuri. Nafikiri timu pekee ambayo inakwenda kuwa kwenye mechi ngumu ni Simba kuliko Azam. Namna ambavyo Azam wanacheza kwa siku za hivi karibuni, namna ambavyo Simba wanacheza kwa siku za hivi karibuni, Simba wanapaswa kufanya kitu cha ziada zaidi ili kuwabato Azam. Walishinda dhidi ya Azam kwenye kombe la fainali ya kombe la Muungano, lakini for me siwezi kusema kwamba kule ilikuwa ni kipimo tosha kusema kwamba Simba anaweza kaifunga Azam, lakini hii ni mechi mpya, ina approach mpya, namna ambavyo timu zinacheza zinakwenda kucheza kwenye mazingira mapya kabisa.
Mazingira mapya kabisa, lakini pia Bwana Muniri Duma, tukijaribu kuangalia wachambuzi kadha wa kadha pamoja na wachezaji ambao wamewahi kucheza katika timu hizi za Kariakoo na wengine wameweza kupita katika timu ya Azam. Kwa mfano kama ukimzungumzia mchambuzi nguli kabisa na mchezaji Amri Kiemba, aliwahi kusema kuwa maandalizi ya Azam kukabili Dar es Salaam Young Africa yanakuwa ni makubwa sana kuliko timu yoyote yale. Kwa hiyo udhani kuwa kwa maandalizi hayo ambayo Azam wanayafanya kuikamia Yanga ama kucheza na Yanga, wanapokwenda kucheza na Simba huwa inakuwa tofauti. Huoni kama hapo Simba ana faida ya kuweza kupata matokeo mbele ya Azam kutokana na nature ya Azam wanapokutana na Simba?
Mimi si muumini sana wa karne zilizopita. Kila namna, kila siku zinavyozidi kwenda mambo yanabadilika. Wakati Amri Kiemba anacheza Azam na Simba, Amri pia ndio alikuwa na wachezaji mafundi kweli kweli. Kuzungumzia Amri Kiemba, nimebahatika kumuona akicheza, hasa akiwa Simba alikuwa na mafundi akina Mwinyi Kazimoto, Haruna Moshi, Shabani, ni kikosi kilikuwa kimeimarika kweli kweli. Amri Kiemba alikuwa kwenye kikosi ambacho Yanga alikula 5.
Nafikiri ni mchezaji ambaye namheshimu, lakini namna ambavyo timu sasa hivi zinajijenga na namna ambavyo wachezaji sasa hivi wamekuwa ni tofauti na siku za nyuma. Siku za karibuni tulikuwa na Jumaabdul Mnyamani wakati mechi ya Simba na Yanga inakwenda kuchezwa, namna mazingira ya maandalizi yalikuwa siku za nyuma ni tofauti na sasa. Nafikiri timu zimebadilika kwenye nyakati za sasa, hakuna kujiandaa kwa sababu ya fulani. Sasa hivi kila timu inajiandaa kutokana na mechi husika. Approach ya mechi husika ndio huwa inaamua mechi husika. Nafikiri siku za nyuma ndivyo ambavyo wao walikuwa wanajiandaa. Nafikiri yeye alishakaa kambi zote mbili, kacheza kakaa kambi zote tatu Amri Kiemba, kakaa kambi ya Yanga, kakaa kambi ya Simba, pia kakaa kambi ya Azam. Nafikiri kuna kitu ambacho alishashuhudia huko, lakini binafsi naamini nyakati zinabadilika. Azam jinsi wanavyocheza sasa hivi wanahitaji kwelikweli nafasi ya pili kuliko kipindi chote. Namna ambavyo wana kikosi ambacho wako nacho itakuwa kwao, kwa mimi kwenye msimu huu Azam walikuwa deserve ubingwa, wakikosa ubingwa nafasi ya pili. Kikosi walichonacho ni kikosi bora kwelikweli. Ukitoa kikosi ambacho Yanga yuko nacho, kikosi kwangu mimi kikosi bora kinachofuata ni cha Azam.
Ukitoa kikosi bora cha Dar es Salaam Young Africa kilichopo chini ya Miguel Gamondi, anapenda kumuita master huyu, anakuambia kuwa kikosi chake bora kinachofuatia ni cha Azam Football Club ambacho hiki kikosi kimekuwa bora kweli kweli, ingawaje kinamkosa mfungaji kinara wa wakati wa muda mwingi sana ndani ya Azam, Prince Mpumelelo Dube. Na Azam wanaingia katika mchezo huu wakiwa hawana namba 9 ambaye alikuwa pase, wanatumia zaidi force number 9. Kwa staili kama hii wanapokwenda kukutana na Simba Sports Club, hauoni kuwa bado inaendelea kuwapa ugumu kwa uzoefu waliokuwa nao Simba Sports Club na aina ya wachezaji waliokuwa nao kwa sasa? Tunamwona Edwin Balua, tunamwona Karabaka, tunaona pia Mzamiru Yassin kiungo punda huyu ameshaaminiwa vizuri, amerejea katika viwango vyake, lakini pia vile vile mtu wa miraba minne huyu Fredi Kobla naye pia tunamuona anapata nafasi anafunga. Hatuoni kuwa kama bado Simba wanakwenda kuonyesha kiwango cha hali ya juu na kwenda kumpa upinzani mkubwa Azam Football Club?
Kwangu mimi mpira una matokeo matatu, yes, nitakubaliana na hilo, lakini kwenye makaratasi ya Azam wako bora sana kuliko Simba kwa nyakati hizi. Azam ndio wanakwenda na force number 9, lakini force number 9 wanayekwenda nayo ni aina gani? Ni wanakwenda na wachezaji watatu pale mbele ya Azam. Wana Kipre Junior, wana
Faisal Salum
Faisal Salum, pia wana Gibril Sillah. Hawa watu watatu ni ngumu sana kumaki nani anakuwa kwenye eneo husika wakati wanakiwa na mpinzani na mpira. Wakiwa Azam hawana mpira, timu yote unaiona iko chini. Wanamwacha Gibril Sillah peke yake kule juu. Lakini timu ikishakuwa na mpira, unamwona Gibril Sillah akienda pembeni, Kipre Junior akienda pembeni, Faisal Salum ndiye anaenda kwa katikati. Kwa hiyo nafikiri pia kuna na Lianga pia amekuwa akiingia.
nimeona na Lianga naye pia wanaanza kumuingiza sasa hivi.
Kwa hiyo nafikiri Azam wana kikosi bora sana kwa nyakati hizi. Simba wapo kwenye kipindi ambacho ni cha mpito, lazima tukubaliane hili. Edwin Balua si mzoefu wa mechi ngumu kama hizi. Ukizungumza Chasambi si mzoefu kwenye mechi kubwa kama hizi. Nafikiri hii ni mechi kubwa, ni tofauti na mechi zingine. Approach ya Simba dhidi ya Azam haiwezi kuwa sawa na approach ya Simba dhidi ya Tabora United, haiwezi kuwa sawa na approach ya Simba dhidi ya Mtibwa. Nafikiri kuna kitu ambacho Juma Mgunda anapaswa kufanya zaidi ya hiki ambacho amekufanya kwa siku za hivi karibuni, kwenda kuwakabili Azam. Azam ana kikosi bora ninavyokuambia. Ukitaka kuangalia kuanzia safu ya golikipa, wana kipa mzuri ambaye katoka Elmeleki huyu, wana safu bora ya ulinzi. Unazungumza kina Mandoza amekuwa bora sana. Nani huyu Lusajo Mwaikenda amekuwa bora sana. Unazungumza kwenye eneo la kiungo James Akamiko, unamkuta yani Kibangala, yani wana kikosi ambacho ukiona imefungwa unasema mpira una matokeo matatu, ukatili wa matokeo ya mpira. Lakini Azam wako na kikosi ambacho kinaweza kikabato muda wote na kakupa matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama Azam atakuwa na mechi ngumu dhidi ya Simba, bali naona Simba atakuwa na mechi ngumu dhidi ya Azam. Japo kuna wachezaji wazuri, ukitaka kuangalia wana Fabrice Ngoma fundi huyu, wana Mzamiru Yassin ameanza kupewa nafasi kwenye eneo la ulinzi. Naona jana dhidi ya Tabora United nimeona Enoch Inonga Baka yupo. Nafikiri tunakwenda kuona Ile combination tuliyozoea Enoch Inonga Baka, tunakwenda kuiona Shemaroni Fondo, na hisi hata Shomari Kapombe dhidi ya Azam anaweza akapewa nafasi akarejea kwa sababu ya uzoefu ambao yuko nao dhidi ya mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi kama itatokea Simba atakwenda na kujaza viungo eneo la katikati, wanaweza akawapa shughuli pevu Azam, kwa sababu viungo wa Azam, kiungo pekee ambaye ni mgumu kweli kweli kwenye kukaba ni James Akaminko. Alikuwepo na Sospeter Bajana, ni mgumu kweli kweli huyu mwamba. Nafikiri majeruhi yanatuwekea bench kiungo punda kweli kweli. Yaani ukiachana na Mzamiru Yassin kuwa punda, lakini Sospeter Bajana ni zaidi ya punda, ni mtu shoka kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri kama Simba watakwenda na James, watakwenda na Sadio Kanouté eneo la katikati, watakwenda na Babacar Sale, lakini juu yao akawepo Ngoma, pembeni akacheza Fredi, mbele juu akacheza Fredi, pembeni Saido Ntibazonkiza, shavu la kushoto. Nafikiri kwenye mechi kama hizi tunahitaji wachezaji wazoefu wenye experience. Namuona Jose Luis Miquissone kama yupo fiti, hana injury, nafikiri ni wakati wa kumpa nafasi kwenye mechi kama hizi. Wakati huo akina Barua, akina Chasambi, sio kwamba wasicheze hizo mechi, wakati tayari watu wazima wamefanya vitu vyao, wao waende wakamalizie kazi ambazo watu wazima wanakuwa wamebakiza. Lakini sioni kama wakina Barua moja kwa moja wanaweza kaenda kubato kwenye ukuta ambao Azam yuko nao. Azam ana ukuta mzuri kweli kweli siku za hivi karibuni.
Hivi ndivyo ambavyo Munili Duma, mchambuzi nguli kweli kweli katika Steam TV hapa anakwenda kutuandikiza na kutuambia kuwa anategemea kwenda kuona mchezo mgumu sana wa mahasimu hawa wa Mzizima Dabi, Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club, ambapo anakwenda kucheza mchezo huu katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, ambapo Azam anakwenda kuwa mwenyeji wa mchezo huu na anaweza kwenda kuwakaribisha Simba Sports Club kuweza kuamua nani anastahili kwenda kukaa namba 2, na tukumbuke kuwa mtu wa pili basi anakuwa na sifa ya kwenda kushiriki Champions League ya Afrika, ambapo hapo tunakwenda kuwakilisha kimataifa.
Simba ingia na tahadhari ya kutofanya makosa nje ya 18 au ndani ya 18. Fei anapiga popote pale,
Anaendelea kwa kuongezea kuwa Simba waendelee kuwa makini kwa kuweza kumtazama zaidi Faisal Salum, na ikumbuke kuwa Faisal Salum kwa sasa yupo katika kinyang'anyiro cha kutafuta kiatu cha dhahabu
anaweza akafikisha goli la 16. Nafasi kubwa kweli kweli ukitaka kuangalia namna timu inavyocheza kwa kumzunguka yani ukitaka kuangalia namna ambavyo Azam wanacheza sasa hivi, wamempa uhuru zaidi Faisal Salum, anacheza kwa uhuru kweli kweli.
na inamzunguka yeye.
Na ukitaka kuangalia Azam ni timu ambayo kwenye nchi yetu haipewi majukumu mazito kama ambavyo majukumu yanapewa Simba, Azam, Simba na Yanga. Nafikiri Faisal Salum kwa karia yake, kwa namna anacheza, Azam ni sehemu sahihi, lakini kwa mafanikio zaidi Azam kwake sio sehemu sahihi.
Hivi ndivyo Munili Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa mechi hiyo haitakuwa mechi rahisi, lakini pia Faisal Salum Feitoto anatakiwa aweze kumtolea macho kwelikweli, maana kuwa naye pia yupo katika kinyang'anyiro cha kuweza kusaka kile kiatu cha dhahabu, ambapo anakimbizana na Stephane Aziz Ki wa Dar es Salaam Young Africa ambao mpaka sasa wamelevo idadi ya magoli, wote wana magoli 15. Ni nani kwenda kuibuka mfungaji bora wa kiatu cha msimu huu 2023 2024? Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.